Hodi hodi hapa. He, kijana yetu Mpemba amekuja, atakuwa ametufuata sisi twende harusini. Karibu sana Mpemba. Karibu sana mwanangu. Asanteni, mie nimekuja, nimewafata nyie. Kesho kutwa ndo harusi yangu na binti yenu. Kwa hiyo nimeona ni vyema nije niwachukue ili twende tukasherehekee harusi. Sawa sawa kijana wangu, umefanya vizuri sana, maana sasa hivi ndo tulikuwa tunawaza tuanze safari ya kuelekea mjini, na wewe umetufuata, umefanya vizuri sana. Ngoja sasa tujiandae ili twende mjini leo. Furaha iliyoje!
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold.
Toka asubuhi nakwambia swala la wewe kunioa, harusi yetu mimi na wewe, ila unaonekana hauna furaha kabisa, au hunitaki, hutaki kabisa kunioa, si ndio? Yaani wewe mwanaume unaonekana hunipendi kabisa, kwa sababu unajitahidi kufanya kila kitu kwa ajili yako, lakini huoneshi mapenzi kabisa, wala hauna furaha na mimi. Bebi, usiseme hivyo. Mimi nakupenda sana wewe mwanamke. Zamani nilikuwa sikupendi kweli, nilikuwa nalazimisha tu mapenzi kwa sababu ya kupata pesa. Lakini sasa hivi nimefikiria na kuwaza kwamba wewe ni mwanamke ambaye umenitoa mbali, umenileta hapa nilipo saa hizi, nimekuwa handsome boy kama hivi, ni bora tu nikuoe. Na mimi nimekubali nikuoe wewe uwe mke wangu halali. He, siamini macho yangu. Hivi ni kweli au unanitania? Haya ninayosema yanatoka katikati kabisa ya moyo wangu, wala hayana shaka, ni ukweli mtupu. Nakushukuru sana wewe mwanaume kwa kuridhia kunioa, maana mimi ni mwanamke ambaye nimelipambania sana penzi lako. Hakika nilikupenda kutoka moyoni, licha ya kukufanya kama kibenteni, lakini pia nilikupenda. Sasa hivi na mimi naongea kutoka moyoni mwangu kwamba nakupenda sana wewe mwanamke na nipo radhi kukuoa.
Moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Jeni, mimi nimelukaluka sana kujifanya kwamba nakula ujana, lakini sasa hivi nimechoka kwa kweli. Nataka nikufanye mke wangu halali, nikuweke hapa ndani, nitulie, nifanye maisha yangu. He, Alex, ni wewe unayeongea au ni mzimu wako? Hata siamini macho yangu. Wewe utakuwa umebadilika kweli na unataka kunioa mimi Jeni? Kwa namna ambavyo nilivyokuwa naendesha maisha yangu, huwezi ukaamini ninachokwambia Jeni, lakini unatakiwa uamini tu kwamba sasa hivi nimebadilika. Nataka nioe, nitulie, nifanye maisha yangu. Sitaki sasa hivi kuhangaika na wanawake, sitaki kabisa. Sawa Alex, mimi nimekuelewa na pia naona leo upo serious kabisa, hauongei kiutani. Najua una kitu umekiwaza kichwani mwako, ni kitu kizuri sana, na pia mimi nikuahidi kwamba kama utanioa nitakuwa mke bora sana kwako. Nashukuru kama umenielewa, na pia leo naongea kutoka moyoni kwamba nakupenda sana Jeni. Nakupenda pia Alex, tena sana.
To just fly away. I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Nimechezea shilingi kwenye tundu la choo, ona sasa imeshadondoka na siwezi tena kuiokota. Yaani nimejifanya mjanja wewe kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku nimebaki peke yangu. Wanaume wote ambao nilikuwa nalinga nao nimepokonywa. Mpemba akanipa talaka, ndoa yangu nimeiharibu mwenyewe kwa mikono yangu. Sina sasa pa kuanzia, itabidi tu nikae hapa nifikirie nitaanzaje tena maisha.
Sit and do nothing. I wish we were bold.
Leo nimeamini mapenzi sio pesa. Unaweza ukawa na pesa zako ila bado ukapigwa chini. Nimetumia pesa wewe kumvuta Alex, lakini imeshindikana. Wamekuja wanawake wazuri wenye maumbo mazuri, wenzangu hawana pesa wala nini, na wamemchukua. Ona sasa nimebaki single, nimemfukuza Beni hapa, nimeachezea mapenzi yangu ya ndoa ndani, nimeachwa, saizi nimebaki lonely, hata sielewi nianzie wapi. Nitulie sasa, nitafute pesa tu, alafu mwanaume yeyote atakayejitokeza kunipenda basi ndo atakuwa mume wangu halali.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Kijana wetu Beni, tumekukabidhi kibibi kama mke wako halali. Mwende mkaishi kwa furaha na amani.
Tunawaombea. Kibibi mwanangu, jitahidi kumheshimu na kumpenda mume wako katika hali zote za maisha, kwenye shida na raha. Usikubali kumkimbia mume kwa sababu hana pesa. Iga tabia yangu, sawa mwanangu? Sawa mama, mimi nimekuelewa na pia nitampenda Beni kama wewe unavyompenda Mzee Mbega. Baba, pia tumekuelewa na wewe ulichokisema, tumekiweka akilini na tutakifanyia kazi kwenye maisha yetu. Na pia naomba niwashukuru sana wazazi kwa kuniamini na kunikabidhi binti yenu.
We could sit and do nothing. I wish we were bold to just
Karibuni sana baba na mama, hapa ndipo ninapoishi binti yenu mwana harusi. Asante sana mwanangu mwana harusi. Asante mwanangu, tunashukuru. Sawa mama, ngoja mimi niwaandalie nguo zenu ambazo mtazivaa kesho harusini.
Right there on top of the moon. We could sit and do nothing. I wish
Jamani mume wangu, yani leo umependeza, hakika harusi itanoga sana. Mwana harusi, nawe pia umependeza sana mke wangu, hakika harusi leo itanoga.
of the moon. We could sit and do nothing. I wish
Yaani leo ni mwendo wa kula pilau tu, na pia nitaanza kumuita mwana harusi mama.
we were bold to just fly away. I don't
Jamani, napenda niwaruhusu bibi harusi na bwana harusi wajikumbatie kwa upendo. Sasa nataka nimruhusu bwana harusi atoe neno lake la mwisho. Kwanza nawashukuru sana watu wote ambao mmefika hapa. Mungu awabariki sana. Pili, nataka nisemeje kwamba mwanzoni nilikosea kuoa, sasa naoa tena. Nawashukuru sana wapendwa kuwa nasi katika silizi yetu ya Nilikosea Kuoa. Mungu awabariki sana. Pia msizime data, nawaletea sirizi mpya inaitwa Chuma Ulete, hivi punde yaja. Sasa kuna huyu mwenzangu na mie, yeye atizama tu, unamwambia subscribe hataki. Sasa mie nimfanyeje? Subscribe Mpemba Comedy ili tuendelee kupata vitu.